Msenegali Pape Ousmane Sakho ambaye amejiunga na USC Quevilly ya ligi daraja la kwanza Ufaransa ameeleza kuichezea Simba ni kati ya maamuzi bora kufanya katika uchezaji wake wa soka la kulipwa akiwa Afrika. Winga huyo alisema kuichezea Simba kumeifungulia milango mingi kwake ikiwemo kuwa sehemu ya kikosi cha timu ya taifa na kupata shavu la kukipiga ndani ya bara la Ulaya. "Nilikuwa na wakati mzuri nikiwa Simba na nilipata nafasi ya kuonyesha kipaji changu kwenye mashindano ya kimataifa. Niliishi vizuri na wachezaji wenzangu ndani na nje ya uwanja kiasi cha kujihisi ni kama nilikuwa nyumbani," amesema alisema hivyo Pape Ousmane Sakho. "Simba itaendelea kuwa kwenye moyo wangu. Ilikuwa ni bahati nilioje kuwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Senegali. Nilikutana na kaka zangu ambao wanacheza soka la Ulaya. Kiukweli shauku yangu ilichochea na kwa sababu ni ndoto yangu kukipiga ndani ya timu ya taifa. Hatua nashukuru Mungu wakati sahihi umefika." Wakati akiwa Simba, Sakho alitoa tuzo ya goli bora la mwaka Afrika ambalo alifunga dhidi ya ASEC Mimosas katika kombe la shirikisho barani Afrika Februari 13, 2022 katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kupitia tuzo hiyo ndipo ulipokuwa mwanzo wake wa kuwa na mafanikio na mawasiliano na Sadio Mane ambaye alikutana naye FAR Rabat Morocco kwenye sherehe hizo, na kwa mujibu wa taarifa kutoka Ufaransa, nyota huyo wa Bayern Munich ndiye aliyefanikisha uhamisho huo. Sakho ambaye atakumbuka kwa staili yake ya ushangiliaji ya kunyunyiza, ameitakia kila laheri Simba kwenye maandalizi yao ya msimu ujao, huku akiamini wanaweza kurejesha heshima yao ndani ya kikosi cha Simba Sport Club kwa msimu unaokuja kwa aina ya usajili ambao wameufanya. Msimu uliopita haukuwa mzuri, lakini naamini kuwa timu itarudi na nguvu mpya msimu ujao na kufanya vizuri zaidi. Kwa herini wana Simba Sport Club, na washukuru sana kwa msimu yote ambayo nimekaa Simba na yale yote ambayo tumefanya kwa pamoja ndani ya kikosi cha Simba Sport Club. Endelea kutufuatilia, kikubwa zaidi subscribe ili zidi kupata habari zetu za kimichezo ambazo sisi tunakuwekea hapa.